Naitwa Luckiness Mwaipopo. Katika hii siku ya moyo duniani kuna mambo mengi yanahusiana na moyo. Moyo ni kiungo very sensitive, kinahitaji matunzo ya hali ya juu. Kwa mfano kwenye vyakula, mtindo wa maisha, ikiwa sio sahihi unaharibu moyo. Mawazo yasiyofaa, matatizo mengi kurundika ndani ya mwili unaharibu moyo. Chakula kula bila mpangilio, uvutaji wa sigara, bangi, shisha na mambo yote. Na kuna matatizo mengine ya moyo yanatokana kwa kula sana sukari na vitu kama hivyo. Ushauri wangu natoa kwa wote, rika zote. Kwa sababu zamani mpaka mtu awe na ugonjwa wa moyo lazima alikuwa awe na umri wa kutosha, miaka 50 kuendelea, au awe tajiri sana hivyo. Lakini sasa hivi imekuwa magonjwa kwa sababu vijana wengi wanapata matatizo ya moyo na wazee pia, hata watoto. Lakini kikubwa kilichogundulika ni kutokulinda moyo kwa kutofahamu na kwa kufanya makusudi. Kwa hiyo nashauri tuwe makini sana katika kulinda moyo, kwa sababu moyo ndio kila kitu. Huo ujumbe naupata kwa sababu mimi ni mhanga pia wa magonjwa ya moyo. Mwanzo yalitokea nilipata ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo ulikuwa unapata, presha ilikuwa inapanda wakati wa ujauzito, kishafika hatua karibu na kujifungua. Lakini baada kuanzia mwaka 2014 nimekuwa kama na tatizo la moyo, presha inapanda, presha inashuka. Nimehangaika sana kutumia dawa. Nikapata profesa mmoja pale, ni daktari bingwa, akaniambia hizi dawa za moyo zitakuwa zinatuliza tu, ndio maana mnakunywa kila siku. Akanipangia namna bora ya chakula, ratiba ya mazoezi na vitu vya kuepuka. Sasa huu mwaka wa tatu naenda vizuri, uzito umebalance. Aliniambia namna ya kufanya uzito wangu, natakiwa na uzito gani kwa kimo na umri nilionao, pia mazoezi nile vipi. Kwa hiyo uzito unakuwa wa kawaida, chakula kile nakula, naepuka sana vyakula vya wingi wa sukari, mafuta, wanga mwingi ili uzito usiwezi kuwa, na nafanya mazoezi. Na tangu zamani sio muumini wa kuvuta sigara wala shisha wala nini. Kwa hiyo niko salama, nafurahia, naungana na wenzangu katika kutoa elimu siku hii ya moyo duniani. Inawezekana ukawa salama bila matatizo ya moyo hata kama umeshaathirika. Mwambia kwanza haya magonjwa yana tiba ya kupata unafuu, na ninachowaambia wasitegemee tu dawa zile za kunywa kila siku. Ninachoamini mimi, na maana nilienda kumuuliza daktari, kwa nini kama napona na kunywa dawa kila siku? Na nikajua kabisa, nikamwambia nataka kitu ambacho kitanifanya niwe mzima nisinywe dawa. Ndio hivyo, kama una uzito mkubwa punguza, kama una mtindo mbaya wa chakula rekebisha, mazoezi fanya, lala kwa wakati unaotakiwa, muda unaofaa, kunywa maji mengi. Inawezekana kuishi bila dawa za kila siku. Kwa sasa hivi mimi mara chache sana inatokea kama kuna tukio limenikuta, taarifa ya kustua, lakini naweza nikaweza kucontrol hiyo hali bila kunywa dawa, na ikibidi sana na kunywa dawa, lakini sio kunywa dawa kila siku. Ugonjwa wa moyo unatibika, ugonjwa wa moyo unaepukika, hasa kwa vijana.